Tunalia kila siku njaa hapa, tunalia kila siku njaa, tunalia kila siku njaa, lakini unajua kwamba unaweza ukatumia vitu ambavyo vinakuzunguka tu alafu vikakupa kipato.
Mm.
Yaani ni wewe tu kufungua macho yako zaidi kuona
Mhm.
Ndio.
kwamba hiki hapa kinaweza kikanipatia nini, hiki hapa kinaweza kikanipatia nini. Na hivi ni vitu ambavyo kila siku vinakuzunguka, kila siku vinakuzunguka, lakini wewe unavichukulia poa tu kwa sababu hujui au either hujui au unashindwa kufikiria zaidi. Sio peke yako, tuko wengi sana tunashindwa kutumia rasilimali zinazotuzunguka ili tujipatie kipato. Ndio maana leo tuko na Bi Helen Godfrey Laulau ambaye yeye ni mjasiriamali na atatuelezea vizuri ni jinsi gani unaweza ukatumia rasilimali zinazokuzunguka wewe kijana, wewe dada unayeniangalia sasa hivi, ukaweza kujipatia kipato. Usisikie nimesema neno rasilimali ukaona mambo magumu haya, wala hata sio magumu.
Ne.
Yaani ni vitu vidogo tu ambavyo wewe ukisikiliza unaweza ukapata vitu vingi sana. Mama, karibu kwenye show. Tunashukuru sana umekuja leo. Kuna vitu umetuletea hapa.
Mhm.
Kwanza kabla tujaenda mbali, nataka utuambie hivi ni.
Ni nini?
Ni nini?
Naona kama taulo mara kigumu gumu, hata sielewi.
Ni kweli. Asante sana Boke, nashukuru sana kwa kunialika katika kipindi hiki cha Dadas, na kwa hii topic ambayo tunakwenda kuizungumzia ya kuangalia vitu ambavyo vinatuzunguka na tunaweza tukavitumia kutuweza kutuingizia kipato. Ni kweli kabisa. Mimi nikiwa kama mdau wa hicho kitu naweza kusema kwamba mfano hapa mbele nina sample ya chungu.
Mm.
Mhm.
Chungu ambacho kimetengenezwa na towel ambayo ni used, yani iliyotumika. Yani imetumika, we unasema hii nikatupe au nipigie deki,
Naitupa unafanya dekio.
Eh.
nifanye nini? Kuna rafiki yangu mmoja ambaye nilimfundisha. Baada ya kumfundisha akasema alikuwa anakaa na familia fulani.
Mhm.
Akaona wana towel nzuri lakini wao wamelifanya la deki.
Mm.
Akachukua lile taulo akaenda akatengeneza chungu kizuri kilitoka.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo hizi ni taulo za pamba 100% ambazo ni nzuri kwa kujikaushia mwili. Nafikiri sisi wote tunatumia, usingependa kutumia taulo ya nylon kwa sababu haikukaushi vizuri.
Haikaushi vizuri.
Kwa hiyo baada ya kuitumia ile taulo una badala ya kuitupa baada ya muda, na taulo za 100% cotton ni ghali, sio taulo ambazo ni za bei rahisi.
Baada ya kuchoka sasa.
Kwa hiyo usiitupe ile hand towel ambayo natumia kwa kunawa uso, sijui kufanya nini. Hii ndio iliyotumia hapa.
Jamani.
Hiki siku ki decorate ili muweze kuona uhalisia.
Eh.
Unaweza kuona kabisa ule upindo wa ile nani
Mm.
Eh, ndio mistari mistari hii hapa hata huku.
hii, unaweza ukaona. Kwa hiyo hapa hiki ni kichungu ambacho nimeshakitengeneza lakini sijakidecorate. Na unaweza ukakitumia kwa kazi nyingi. Sasa nikasema ili topic iwe na maana, tulete na ambacho kimesha
Ehe.
Decoratiwa.
nakshiwa.
Mhm.
Eh.
Unaonaje hiki?
Yeah,
Eh.
Ni chungu
kizuri.
Kinavutia.
ambacho kinavutia.
Kimependeza.
Mtu yote anapotazama anatamani apate kitu kama hiki aweke nyumbani kwake. Lakini hiki tumekitengeneza maalum kwa ajili ya kupandia maua, ndio maana hapa chini tumeweka kitundu.
Kuna kitovu. Ah.
Lakini kwa mama mzuri ambaye yuko pale nyumbani, chungu kama hiki, wamama wa Kiafrika ni hasa wa Tanzania ni wabunifu. Unaweza ukachukua hiki asitoboe, lakini akakiweka pale sitting room, akaweka na decorations zake
Mhm.
Kama maua.
pale, ukaenda ukashangaa kwamba huyu mama amefanya kitu gani, amefanya fanyaje?
Eh.
Lakini kumbe ni kitu ambacho kingekuwa cha kutupa, yeye kakifanyia, yani katumia akili
Kutupa.
Modification.
kakirudisha, alafu sasa kimekuwa na thamani mpya. Chungu kama hiki mpenzi, unaweza kukinunua kwa shilingi 5,000.
Wow, jamani. Sasa mama, inakuwaje mpaka sasa kinakuwa kigumu hivi?
Mhm.
Yaani prosesi yake za utengenezaji.
Process zake za utengenezaji zile.
Sawa kabisa. Swali zuri kabisa. Hiki chungu kazi yake ni nyepesi, haichukui hata masaa, saa moja haichukui.
Mm.
Tayari umeshakimaliza.
Mm.
Unapokitengeneza wewe, shida kubwa unachukua cement. Cement kabisa.
Mm.
Unachukua kama kilo yako moja ya cement, unanunua, zinauzwa.
Mm.
Unakuja unaikoroga, unapata liuji lizito.
Mhm.
Ukishakoroga unachukua towel yako.
Mm.
Ni kiasi cha kuichanganya.
Eh.
Changanya tu mle ndani, lakini ukiwa umejihifadhi Mikono, utachanganya.
Eh.
Ukishachanganya unakuwa umeshaweka pale labda kopo lako ambalo linakuwa kama ni kama mfano, wazungu wenzetu wanaita mold, si ndio?
Mfano wake.
Eh?
Mm.
Basi inakuwa kama ni mfano, unaweka na karatasi, basi unafunika kale ka taulo kako pale juu.
Mhm.
Simple like that. Unakaa siku 3 ukiwa unakinyuzia maji tayari. Baada ya siku 3 unachukua rangi. Hii rangi tuliyotumia, tumetumia rangi ya WeatherGuard. WeatherGuard ni kwa kuwa hiki ni chungu ambacho kitaenda kukaa nje kwa ajili ya mvuto zaidi. Kwa hiyo kuna hali ya hewa ya mvua, jua. WeatherGuard huwa inatulia. Haja iwe jua yenye haina shida, iwe mvua yenyewe haina shida. Kwa hiyo mama ataweza kuuza hiki ambacho wateja wengi huwa wanapenda kwa sababu rangi yake haitoki, tadumu kuwa vile vile. Na mama atakapokuja kuweka kwenye bustani yake, atakapoweka ndani, atakapoweka nje, hatapata mabadiliko yoyote na atakuwa na mazingira mazuri. Na hivi vyungu wapenzi, ni vizuri. Na kwa mfano ningetengeneza lile chungu lile la nje ambayo tumeyazoea yale ya simenti mazito, isingeweza hata kuleta hapa kama
Mm.
Yes.
ikaweza kuonekana.
Yes. Mama Helen, mimi nataka turudi sasa nyuma kwenye topic yetu kwa sababu umetupa mfano hai kabisa, lakini nataka turudi kwenye topic zetu. Tuwafundishe watu sasa jinsi ya kutumia rasilimali au vitu ambavyo vinavyowazunguka ili nao waweze kujipatia kipato. Mtu unawezaje kuwa na akili hiyo ya kusema kwamba hiki kinaweza kikanipatia kipato, hiki kinaweza, unaanzaje?
Aha, hii topic ni ya muhimu sana, hasa kwa sisi wamama ambao kipato chetu binafsi si kikubwa sana, hatuna ajira, hatuna nini. Ni vizuri kuwa watafiti, tupende kuchimba elimu. Tunazo smartphone, tuna sasa hivi kuna vikundi mbalimbali. Tunaposikia kuna elimu inatolewa, ni vizuri kushiriki, upate maarifa. Kwa mfano mi binafsi nimeshiriki katika mafunzo ya aina mbalimbali kiasi kwamba nikapata hazina nyingi. Haya mazingira yanayotuzunguka, kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza kuvitumia na vikatuletea faida kubwa. Mfano, ninapokupa hereni kama hii Boke, hivi utaikataa kweli? Utaikataa?
We Boke.
Mimi sio Boke, nakuchukulia na kuwekea. Yes, ndo senda hapo.
Lakini
Mwenzangu.
Hiyo senda.
hereni kama hiyo, huyu mama hakutumia hata nusu au robo ya kitambaa kwa ajili ya kutengeneza hereni nzuri kama hiyo.
Hii nzuri mama.
Kwa hiyo kitu kikubwa kinachotakiwa kufanya, tujitahidi sana kutafuta elimu. Kama Biblia inasema usimwache elimu aende zake.
Aende zake.
Kwa hiyo bila elimu, I'm sure Mwanne asingekuwa hapa,
Mm. Mm.
Kweli.
Sara asingekuwa hapa, wala Boke. Kuna elimu fulani mnayo ambayo imewatofautisha na mkaonekana mko hapa.
Mm.
Hata katika elimu hii ya mazingira, huwezi kujua na kubuni tu kila kitu, yani ukaamka tu hivi ukasema ngoja nijaribu kufanya hivi.
Mm.
Hapana, unahitaji mwongozo.
Mm.
Sasa unaweza ukapata mwongozo mmoja ukakusaidia kutoka na kupata vitu vingi vingi vingi. Nasikitika muda umekuwa ni mdogo, lakini ningetamani sana ningetoa flash ambayo ingeweza kutoa kuonyesha tiles ambazo mama tu kule nyumbani wanaweza, familia ina magari, tairi zinabadilishwa, unakuta gari matairi yamekaa pale hayana kazi, hawajui wayafanye nini. Wengine mpaka yanakuwa ni mazalia ya mbwa dengu. Kwa nini?
Kweli, kweli kabisa.
Wakati hizo tairi za gari ungeweza kuzitengeneza vizuri na zikakuingizia kipato kizuri.
Za gari.
Hata kama si kipato tu, nyumbani kwako ungeweza kuziweka ukaoteshea maua, ukazipaka rangi, hakika unapata kitu kizuri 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 sana.
Kweli kabisa.
Mm.
Huu ni mfano tu wa vitu ambavyo ni vidogo vidogo tunavyo nyumbani kwetu kila siku na vinatuingizia kipato. Sasa Kitu ambacho naweza kusema, huwezi kumwambia mama aliyeko nyumbani, anaweza au kijana au tuseme mtu mwingine kabisa ni msomi mzuri.
Au kijana.
Sasa hivi mi mwenyewe ni mhanga na watoto wangu wamemaliza chuo kikuu, ajira hakuna.
Ndio hao tunataka kuongea nao hawa mama.
Kwa hiyo sasa hawa vijana wao tena ndio wazuri wazuri. Jitahidini sana, msilie mitaji, msilie kwamba serikali sijui haileti ajira.
Ajira.
Si mbona wanazo?
Ndio.
Hana kazi lakini si
Wana umbea, wanaangalia umbea.
Eh,
Kwenye umbea peji zote za umbea wanazijua.